Nimesema very simple, kwa sababu siwezi sema kwamba nitasema hapa niko na pesa ama ziko kwa simu ama ziko wapi natuma sahi.
Mm. Mm.
Nimemwambia I'm going to sit down to calculate how much we have and I'm willing at least compare.
Mm. Mm.
You know, you are even risking my life. Mtu kutumia hiyo pesa yote is like someone risking your life, anataka ukufe.
It's not like nikutumia all that money at once.
So what if ningewaoje?
Nilikuwa nakutumia kidogo kidogo ni nini?
Yeah, I know that. I know that. Call you tujue ni pesa ngapi naenda kuwapea ama ni pesa ngapi mi nabaki nayo, kwa sababu alinitrust. So hiyo yenye hata nitachukua itakuwa ni kama security yangu kwa kunitrust kumwekea pesa hiyo kiwango yote, kwa sababu bank ziko, angekuwa anaweka kwa bank, but alinitrust mimi.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Anasemaje mama?
My daughter akitoka hapa, tumeng'ang'ana sana tukajua akienda yeye ndo atakuwa yani atakuwa at least ameinua kitu kama familia.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Juu amekuwa ndio alikuwa amesaidia kidogo, amesomesha ndugu yake ile kidogo alikuwa anapata, lakini alipotoka aliniambia vizuri, nita make sure mom, nimebadilisha ni compound yetu na familia, na at least nimekujengea nyumba, at least uonekane, at least uko na mtoto ambaye umeng'ang'ana akasoma akaenda nje.
Mm. Mm. Familia. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Venye mtoto wangu alienda ndio hivyo. Ni simu tu ananiambia mam, nakuja siku fulani, mam, nakuja, nakuja. Sasa hata venye tu nimemuona, hata ukili nikasema ah, maybe ako na surprise atani.
Mm.
Unaona, yani kama mzazi sijaona anything. So, hata sasa hivi nashtuka nikisikia ati oh, huyu hapa ndiye amekula pesa, ndiye amekuwa akitumiwa pesa kidogo kidogo, mara mjukuu amekufa. Unaona hata yani nimebaki ile katikati, sielewi kabisa ni nini kinaendelea.
Mm.
Sielewi kabisa.
Okay. Sharon.
Hmm?
Pesa utazipataje angalau hata mama yako apate sukari pia?
Juu hata babake angekuwa hapa, ingekuwa different story.
Mm. Mm.
Yeah. Ingekuwa story tofauti sana. Ni venye tu nimepata hata yuko karibu. Na pia hakujua anaingia leo.
Mm.
Yeah.
Leo tunakusikiza kiongozi. Wewe ndo tajiri hapa sasa. Wapi pesa angalau mama apate anunue sukari?
Nimesema very simple, kwa sababu siwezi sema kwamba nitasema hapa niko na pesa ama ziko kwa simu ama ziko wapi natuma sahi.
Mm. Mm.
Nimemwambia I'm going to sit down to calculate how much we have and I'm willing at least compare.
Mm. Mm.
You know, you are even risking my life. Mtu kutumia hiyo pesa yote is like someone risking your life, anataka ukufe.
It's not like nikutumia all that money at once.
So what if ningewaoje?
Nilikuwa nakutumia kidogo kidogo ni nini?
Yeah, I know that. I know that. But you know, ukiwa na pesa, things change. So I'm going to sit down, nifanye my calculations, then nitaona what can I offer. Yeah. So worry less. Na tutakaa chini na baadhi ya watu wenye najua, then nita calculate the amount niko nayo, then I'll call you tujue ni pesa ngapi naenda kuwapea ama ni pesa ngapi mi nabaki nayo, kwa sababu alinitrust. So hiyo yenye hata nitachukua itakuwa ni kama security yangu kwa kunitrust kumwekea pesa hiyo kiwango yote, kwa sababu bank ziko, angekuwa anaweka kwa bank, but alinitrust mimi. Ange invest huko kwa bank, well and good, but sasa juu alikuwa ananitumia mimi, zilifanya kazi. So worry less, I'm going to sit down, nitajua nitakupea nini. Si tumemaliza hapo?
Okay, Mama Sharon. Huyu kijana wako ukimwangalia si kijana mzuri. Na wakati wote tumekuwa tukizungumza kichwa chake kipo chini kabisa. Hilary, kuna makosa kubwa sana. Na hayo makosa yako nataka mamako mzazi ayajue, aone vile ambavyo wewe ni msaliti kwenye familia. Mama Sharon, huyu kijana ni mtu ambaye anaweza kuletea wakora wakuue kwa nyumba yako.
Oh my God. Sasa umefika hiyo kiwango sasa.
Muulize, ni kijana wako?
Mama, mimi siwezi fikia hapo. Si Kenya ilifanyika hata iko kupenda kwangu ni Brian alinidanganya ni
Huwezi danganya bro. How old are you? Kuna miaka mingapi?
20.
Mimi najua mtu anaweza danganya ni mtu ambaye ako na miaka 3 kwenda chini.
Hata mitatu waka hii maisha sasa hivi zimedanganya.
Mama, lakini hata umesikia venye yeye mwenyewe anaongea.
So kuna vitu zilikuwa zinaendelea kati yenu na mimi sijui.
Mama, hata umesikia tu venye yeye anaongea, yeye ako na sura mingi maybe.
Huyu jamaa kuna excuse. Tell your mom exactly yale mambo ambayo umekuwa ukiyatekeleza.
Okay, hivi this what happened. Mimi Brian alikuwa ananidanganya. Tunapea Sharon story ya uongo alafu anatutumia pesa. Mimi that's all I did. That's all it happened.
Mbona unazungumzia juujuu kana kwamba hilo jambo ni jambo lepesi?
Hebu rudia tena.
Brian alikuwa ananipea story za uongo ndo tupatie Sharon atutumie pesa.
Oh my God.
But haki haikuwa kupenda kwangu.
Yaani hivi vyote mimi nahangaika hapa na babako hapa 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 na pale. Nyinyi hapa mnakula pesa. Hata huwezi niambia mam iko hivi na hivi na hivi na hivi.
Mam, lakini si unaelewa tu life ya Nairobi venye iko sasa.
Ni nini babako akupatie?
Ni ile hata si hivyo, ni venye sasa unajua pia kwa hii harakati ya kujaribu jaribu usanii pia lazima ningehitaji pesa kidogo ya kujiboost kidogo. Alafu sasa venye Brian akanipea hiyo idea, sikufikiria ingekuwa kunaenda vibaya hivyo sana.
Sasa pia wewe ulikuwa unamuunga mkono, mnakaa pamoja, nini, mkono your sister surely.
Haikuwa kupenda kwangu, lakini ilikuwa tu
So ulikuwa unaona unafanya vizuri, unakuwa ni your sister, si ndio?
mam, ni venye hiyo time,
Mpaka mimi mama yako hauwezi niambia, mimi nang'ang'ana hapa usiku na mchana, mimi na babako tunatoka huku na kule, tukishughulika ni nini tutakusaidia.
mam, ni venye hiyo time aki sikuwa nafikiria vizuri. Sikuwa, I was not in the right mind. Ni venye tu sasa.
So mbali na hiyo, nyinyi wawili kuna kitu ambayo inaendelea katikati.
Aya, hakuna mam. Ni hiyo tu, mi hakuna kitu ingine nimepangana na yeye. Ni hiyo tu.
Juu okay, siwezi amini ati pia wewe uko na ile right ya kukoni sister yako.
Ilikuwa tu.
Ndio maana umenyamaza uongei. Juu unajua ni nini kinaendelea, si ndio?
Hapana mam, si hivyo. Ilikuwa tu shetani iliniingilia tu sikuwa nafikiria vizuri. But I've tried to apologize. Sijui kama
So kama Sharon angekuja na kuja na mgeni wake, hizi mambo zingeendelea mpaka lini?
hazingeendelea for long.
Ulikuwa umezipanga mpaka lini?
Nilikuwa napanga kuongea na yeye ani aone venye angeni connect niende huko penye alikuwa. So si kitu ingefanyika for long. But haki haiko kupenda kwangu.
Okay, juu ya hiyo maneno yote, unajua mtoto akikufa, juu mmekuwa marafiki.
Hiyo sasa hata hiyo hata si mam, hiyo hata sikuhusika.
Juu huwezi kuwa ujui ama huwezi kosa kujua.
Mimi hata sikujua story ya mtoto. Mimi nilikuwa nadhani mtoto ako na baba yake wako tu sawa. Mi story ya mtoto hapo mi sikuambiwa. Hata mi nilijua tu the way Sharon knew.
Juu huwezi kuwa ma friends, mnakula pesa ya dada yako na ukose kujua mtoto wa dada yako ako wapi na anaendelea aje. Na huwezi kuja kuniambia.
Mi nilikuwa tu najua ako sawa na baba yake. Mi sikuwa najua kuna shida yoyote.
Na hiyo okay, hiyo muda yote mmekuwa marafiki, mbona hujai muuliza mtoto wa dada yangu ako wapi?
Ni venye tu pia maisha tu iko na mambo mingi mam. Sikuwa nafikiria. Mi nilikuwa tu najua ni familia yake hiyo ako tu sawa venye ako, so sikuwa nashughulika kuuliza venye anaendelea.
Hapa naona kuna kitu ambayo kinaendelea.
Imagine mama, hakuna. Maybe kama iko ni yeye mwenyewe ndo anajua. Mimi hakuna kitu ingine nimeficha. Mimi nimesema ukweli yangu yote.
Sharon, ulikuwa unajua hao watu wako pamoja?
Mm-mm. Nikuja kujua hiyo siku pia.
Ukiongea nao kwa simu wanakuanga pamoja?
Mm-mm. Hata sikuwa nafikiria brother yangu anaweza nifanyia kitu kama hiyo.
Wanasema charity begins at home. Sababu Sharon, you need money from Brian, si ni kweli?
Yeah.
You also need money from your brother. Zile ambazo nilikuwa nimeona ametumiwa ni 177,000 na 25,000. Brian, umemtumia pesa ngapi? Jumla ya hela ambazo umemtumia ndo angalau tujue vile hela zitapatikana. Juu at the end of the day lazima mtakuja na pesa.
Huh?
Mpende msipende, mtakuja nazo tu.
Pesa zilitreat mtu zinarudi aje?
Usijali. Tuuza shamba.
Huh?
Tuuza shamba nyumbani kwenu.
Kwanza nauza shamba. Okay, wewe as who? Kama wewe nasa kama nani?
I'm sorry for that anyway. Tuelezee.
Ah.
Ya kuna ngapi? Ulikuwa umempa ngapi?
Ya najua sijapiga hesabu hesabu kwa sababu nilikuwa
Jaribu kukumbuka zile ambazo nakumbuka, yeye anakumbuka pia.
na pesa, nimekuwa nikimsupport juu ya mambo yake ya usanii. 177 nilimpea na 25 ya cover up story yote. Then every time alikuwa anahitaji usaidizi alikuwa ananipigia simu, so maybe nikimpea pesa kidogo sana ilikuwa ni 20,000. So nimempea several times, so yeah, amekula pesa za dada yake.
Ah, Hillary, uko hapa? Umepewa hela ngapi kwa jumla? Piga hesabu. Jua nakumbuka, najua unakumbuka vizuri, sivyo?
Siwezi kumbuka yote, lakini nikiestimate inaweza kuwa labda karibu 500.
500,000. So, make arrangements vile ambavyo utaleta hela pia wewe. Same case na wewe Brian. Najua unaona ni mchezo lakini itafika siku ambazo utajuta mwenyewe.
Okay, I'm very ready kama mnataka tuende mpaka kwa police station to report story. If they'll do the investigations, waniambie pesa zilienda wapi. Hey, well and good. Hata kama ni kuuza hizo shamba nasema tutauza, lakini for now, venye nimekuambia nitakaa chini, discuss the thing that I'll have. I'll see. Nimesema nitaona nitakupea kiasi gani. Kwa sababu there is no way tuliandikishana kwa contract kwamba utakuwa unanipea pesa nikulindie, and that's a fact. Nowhere, kwa sababu you had your parents here, ako na simu, your dad ako na simu, so you had an opportunity ya kuwatumia, but for me ulinichukua kama caretaker, but there is nowhere tumeandikishana kwamba hizo pesa uniekee. Nowhere. So if uko na evidence tuliandikishana, kwa sababu hata naona ni kama hey, wacha tu, there's nowhere. So I'll do that. In fact, oh, yeah, I'll do that. Yeah, worry less. Nitajua nitawapea nini. Yeah, hope you are okay with that.
Sharon, tufanyeje?
Itabidi tu umenipatia pesa yangu.
That's what I've said. Siwezi kuambia sahii nitatuma pesa. Hawa hawakuwepo ukinitumia pesa, they were nowhere. So we shall make arrangements, you'll get your money. Kile nitafikiria kukupea. Yeah.
Haifai kuwa chenye utafikiria kunipatia.
Na nikikataa sasa? Okay, if you continue, ukiendelea kuwa kiburi, then I'll also nitakataa kwa sababu there is no evidence kwamba or there is no contract tumeliandikishana na wewe utanitumia pesa zako nikuwekee. Nowhere. So mi nimesema I'll just do a favor. At least nikutumia kitu isionekane kwamba ulikuwa umeenda huko majuu kufanya kazi. And next time I think you should have some brains. Ufunze watoto wako kuwa na akili kidogo.
Na wewe pia usiongee hivyo ukiwa kwetu.
Pia wewe, you see, your son, mtoto wako hapa pia, mtoto wako wa kiume hapa hana akili.
Utuheshimu tu pia. Tukiwa home.
Namtumia kudanganya dada yake. Mtoto wako hapa mwenyewe pia hana akili. Anatumia pesa, yet ako na wazazi wako na simu, anaweza watumia pesa watumie.
Hapo ndio kiburi imekufikisha.
Si kiburi, I'm telling you the reality.
Yaani umeshakula pesa za my daughter, nimekukaribisha kwa nyumba, saizi unaongea na kiburi vile una.
Okay, you want to shun away, I can even go. Naweza enda.
Hata ukienda lakini uende kama umetuambia kinywa mtoto.
Na wewe story na mtoto inakuumia wapi? You are not the parent.
That's life, bro.
He's still family.
That's family, that's life, that's blood.
Umesikia brother yangu akitaka mtoto? Amekuulizia, amekwambia mahali popote anataka mtoto. I have a brother.
Sasa kama wewe
Umesikia?
Brother yako hata anaweza kuwa akijua uko na mtoto kama wazazi wako wenyewe hawakujua mtoto wako amekufa.
That, yeah, that's okay.
Na ni nini uko na mdomo mingi?
So mnyamaze, mnasikia? Ni mimi ndio najua everything. The way it's treated mpaka mtoto wangu akadedi.
Sisi kwa Wakikuyu we care about our kids, unlike you guys.
Same to us. That's why
Same to you na hukuambia hata wazazi wako. Kama ungekuwa una care about that kid ungeambia kila mtu.
I didn't want to stress them. So I'll do that. Yeah, I'll do that. So I guess you are tutakaa chini nione nitamfanyia nini, usikuwe na shaka. But next time I think you should teach your watoto wako manners. They have no manners. Hawana.
Bro, are you trying to insult your mother-in-law?
She is no longer my mother-in-law. Now, okay. Kwa sasa tunaongea naye kama nimekuambia mimi ni mgeni. So I'm just trying to give her some advice. Kwa sababu angekuwa na akili, angekuwa anatumia wazazi. A stranger from nowhere, then unamtumia hizo pesa zote, you trust, like who does that?
Yeah, kiburi ni kitu kibaya. Kiburi ni kitu kibaya sababu mimi naona kuna kiburi kitakuramba kesho.
Aha. Siku hizi mtu akisema ukweli anakuwa na kiburi. Ah, let it be.